Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV kwenye talkhisi ya visa vya Qur'an. Bado tuko kwenye kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf baada ya kujiwa na ndugu zake na kujitambulisha na kuelezea kilichojiri kwao, qala, kawauliza, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idha antum jahilun, munajua mlichomfanyia Yusuf na ndugu yake kwa ujinga wenu? Mlipokuwa katika ujinga mmefanya mambo makubwa kwa Yusuf na ndugu yake. Wakashtuka alipowatajia Yusuf na ndugu yake, wakaona itakuwa Yusuf ndo huyu ndugu yetu, kakaa na huyu mdogo wetu mwingine, mdogo wake Yusuf. Qalu, wakamuuliza, a innaka la anta Yusuf, unamaanisha wewe ndo Yusuf? Qala ana Yusuf, wakaambia ndiyo, positively mimi ndo Yusuf. Wa hadha akhi, na huyu ni ndugu yangu Binyamin. Mimi na huyu baba mmoja mama mmoja, na nyinyi ni ndugu zangu baba mmoja. Mimi ndo Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Qad manna Allahu alaina, Allah ametuneemesha. Ile maana ya ndoto aliyoiota udogoni ndo inajitokeza sasa hivi. Mimi ni Yusuf na huyu ndugu yangu, Allah ametuneemesha. Innahu man yattaqi wa yasbir, hakika mtu yoyote mwenye kuwa na ucha Mungu na akawa anavumilia kwenye masaib, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah huwa hapotezi malipo ya watu wema. Kwa hiyo wema wetu Allah ametutimizia ujira wake kwa kuvumilia kwenye masaib. Qalu, wale ndugu sasa wakaanza kuadhirika, nafsi zao zikawabadilika kwa haya na woga. Haya kwamba walioyafanya si ya kiungwana, na woga ni kwamba waliyemfanyia yuko mbele ya macho yao, sasa ana maamuzi, ana nguvu. Akisema kamata hawa weka jela, inawezekana. Kamata hawa wote chinja, inawezekana. Kitendo walichomfanyia si cha kiungwana. Sasa wakaanza kubadilika hawa ndugu. Qalu, wakasema kumwambia Yusuf, tallahi laqad atharaka Allahu alaina, tunaapa kwa jina la Allah, wewe mwenzetu Allah amekuchagua, uko juu kuliko sisi. Allah amekutukuza wewe juu yetu. Wa in kunna la khatiin, na tunakiri, hatuwezi kusema tofauti, tunakiri sisi tumekukosea, tumefanya makosa makubwa. Wamekiri hatia. Tuweke hapo kwanza, tuende mapumziko, tutakuja kuzungumza baadaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qalu, wamesema ndugu hawa kumwambia Yusuf, tallahi laqad atharaka Allahu alaina, wallahi Allah amekuchagua juu yetu, amekutukuza wewe juu yetu. Wa in kunna la khatiin, na sisi ni wenye makosa, tumekosea sana. Wanakiri makosa sasa. Qala, lakini Yusufu kuonyesha kwamba ni nabii wa Allah, ana tabia nzuri, alipofikisha kesi hii mahala hapa, kawaambia ndugu zake, la tathriba alaikumul yauma, hapa hapana tabia ya kulipizana yaliyopita, hakuna baya lolote kutoka kwangu nitakalokufanyieni. Kwa hiyo msiogopee kitu, msijutie kitu, yaliyopita ndio yameshapita. La tathriba alaikumul yauma yaghfirullahu lakum, Allah atawasamehe kwa hayo mliofanya, mnayokiri kuwa mmekosea. Allah atawasamehe. Wa huwa arhamur rahimin, na Allah ni mwenye rehema kuliko wenye rehema wote. Allah ana ukunjufu wa rehema, atawasamehe. Bimaana yeye keshawasamehe yaliyopita na anawaombea kwa Allah wasamehewe walioyafanya. Alichokifanya Yusuf hapa baada ya kuwasamehe ndugu zake pamoja na ubaya wa matendo waliomfanyia, kawaambia idhhabu biqamisi hadha, rudini nyumbani kwa baba, chukueni nguo yangu hii. Kawapa nguo yake. Inasemekana ndio ile nguo ambayo alitiwa nayo kisimani, Alipofika kule kwa yule bwana aliyemnunua mwenyewe, aliitunza vizuri, kaiweka. Siku hiyo ndo akaichukua iwe ishara kwa baba yake, maana baba ndo alimnunulia mwanawe hiyo nguo, anaijua mwenyewe. Akawapa nguo ile, akaambia idhhabu biqamisi hadha, nendeni nyumbani na nguo yangu hii, wa alquhu faalquhu ala wajhi abi, mkifika mtupieni baba usoni. Mkimtupia nguo hii usoni, yati basiran, atarudiwa na uoni wake, atakuwa anaona kama kawaida. Waatuni bi ahlikum ajmain, mkishamaliza hilo zoezi, fungasheni mizigo yenu, familia zenu, mifugo yenu, muje huku nyote Misri. Na hapa inasemekana Yusuf alishaomba kwa mfalme. Tangu hii picha ilipoanza, alikuwa anaandaa makazi ya kuja kuwaweka familia yake Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo kaomba eneo la ardhi, kwa sababu baba yake ni mfugaji na mkulima na ndugu zake ni hiyo ndo kazi yao kule. Kaomba eneo zuri tu la ardhi akapewa, haja awaweke ndugu zake. Na hii ndo chanzo cha kuingia Banu Israil Misri. Wameingia wakati huo wa Yusuf alayhi salam. Tumesema mwanzo Israil ni Yakubu mwenyewe, Banu Israil ni watoto wa Yakubu, na wao wameoa sehemu mbalimbali wakazaa watoto wao. Kwa hiyo ndipo zinapopatikana familia zile 12, koo 12 za Banu Israil. Yusuf kawaambia rudini nyumbani. Yule ndugu yake hakumruhusu arudi, kaambia huyu ndo keshafika hapa tena harudi. Nyinyi nendeni nyumbani, chukueni nguo yangu hii, mkifika mtupieni baba usoni, atarudiwa na uoni, ataona kama kawaida. Mkesha nyinyi nyote fungasheni vyenu vyote, muhame Kanaani, muhamie Misri. Alishawaombea eneo ambalo watakuja kuishi na maisha yao yataenda kama kawaida ya kilimo na ufugaji. Walamma fasalati al-airu, ulipoondoka msafara huo ndugu zake Yusuf Misri, baba yao yuko kule shamba Kanaani. Qala abuhum, walipoanza tu kuondoka washapatana na ndugu yao, washasameheana kule kijijini. Baba yao Yakubu akasema, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, mnajua nyinyi wanangu, nasikia harufu ya Yusuf, kama hamtonitoa akilini mkaniona sina akili. Msafara unarudi, Yusuf ushapewa ile kanzu. Yakubu anasema nasikia harufu ya mwanangu Yusuf, laula an tufannidun, kama hamtoniona chizi sina akili. Sasa watoto wake wale aliozaa ndo wako huku Misri. Kwa hiyo watoto wa watoto wake, wajukuu na wengineo ndo waliobakia, na wanawake wakwe zake. Akawaambia hivyo, nasikia harufu ya Yusuf, kama hamtoniona sina akili vizuri. Na kweli alipowaambia hivyo, qalu tallahi innaka lafi dalalika alqadim, wakaambia tunakuapia kwa jina la Allah, wewe mzee uko katika upotevu wako wa zamani wa siku nyingi. Yani huchoki kumtaja Yusuf pamoja na kupotea kwa muda mrefu. Falamma anjaa albashiru, lakini alipokuja yule mwenye bishara aliyepewa kanzu, alqahu ala wajhihi, kafanya kama alivyoagizwa, akaitupa ile kanzu kwenye uso wa Yakubu. Fartada basira, Yakubu akarudiwa na macho yake, akawa anaona. Ile kanzu ikawa ni kama tiba, imemtibu macho yake. Alipokuwa anaona na furaha aliyokuwa nayo, qala, akasema Yakubu, alam aqul lakum, si nilikwambieni nyinyi, inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, nilikwambieni muda mrefu huwa ninakariri maneno haya, mimi ninayajua mambo kwa Allah ambayo nyinyi hamuyajui. Nilikwambieni mmenidanganya, lakini nitasubiri subira njema. Nilikwambieni kauli zenu ni za uongo, sikuziamini, lakini kuna jambo nyinyi mmefanya, si nikwambieni? Sasa haya ndo matokeo yake, matokeo ya ile kauli yake, fasabrun jamil, kasubiri, ingawaje kaathirika kidogo, lakini subira yake njema imezaa matunda. Kapata tiba ya macho yake, akapata na taarifa ya uwepo wa watoto wake wote wawili, na wako salama, wako katika dini yao. Akafurahi Yakubu alayhi salam.
Qalu, wanawe sasa wakasema, ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, baba tuombee msamaha kwa Allah, kwa kweli sisi tuna hatia, tumefanya makosa. Kwa hiyo uongo sasa umejitenga kwa sababu kweli imedhihiri. Wakakiri wamefanya makosa na wanaomba baba yao awaombee msamaha kwa Allah. Qala, baba yao akasema, saufa astaghfiru lakum rabbi, baadaye nitawaombea kwa Allah msamaha. Innahu huwal ghafuru rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye rehema. Wanawachuoni wengine wanasema hiyo saufa astaghfiru lakum rabbi, alikuwa anaakhirisha zoezi la kuwaombea mpaka usiku. Mwenyewe atakapofanya ibada zake za usiku ndo atatenga muda amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, amrekebishie familia yake, awasamehe makosa waliofanya. Ndio maana akasema hivyo. Inshallah tupumzike kidogo, tutakuja kufungia baada ya mapumziko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipande hiki cha maelezo kinatupa taaluma ya kwamba kusubiri ni jambo jema ambalo siku zote huwa lina matokeo chanya. Ingawaje unakumbwa na magumu na makubwa kama yaliyomkumba Yakubu au Yusuf mwenyewe, lakini bado hawakutoka katika msimamo wa kiimani. Nia yao kwa Allah ilikuwa nzuri. Misukosuko yote waliopitia walibaki na taa yao kwa Mola wao, walifanya ibada zao kama kawaida, huku wakisubiri rehema ya Allah. Hawakukata tamaa wala hawakuchukua hatua mbaya. Hatimaye Allah muda mwafaka nao ulipofika wa jambo lake la muda mrefu alilolipanga, akaliweka katika utaratibu ambao waja wake wote wameridhika. Baba karidhika, kafurahi, watoto wakaishi vizuri, wakafurahi, pamoja na kwamba walifanya uhalifu na waliofanyiwa uhalifu wakasameheana na ndugu zao, maisha yao ya kijamii na kifamilia yakaendelea kama kawaida. Kwa leo inshallah tunafikia hapo, tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo biidhnillah.